Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, na kualika tena katika kipindi kingine kizuri kabisa cha namna yake cha ilmu, cha kuweza kufundishana na kujuzishana na kukumbushana mambo makubwa hususan yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, mambo ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala na kutukumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida na desturi yetu kukuletea vipindi bora kabisa, nikiwa sambamba na mashekhe zangu, nikiwa na Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya. Mimi napenda kumwita Gogol Bahari, mwalimu wa walimu, kwa sababu ni mwalimu wangu, sambamba na Samahtu Sheikh mwamba wa miambani, Sheikh Sabasi Al-Kubra, katika kuhakikisha unapata jambo lililokuwa bora kiilmu kwa uhakika wake. Kama kawaida, kabla hatujaendelea, tuwasalimie kwanza mashekhe zetu, alafu kisha tuendelee. Mashekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kuwapa salamu mashekhe, mpenzi mtazamaji, narudi tena kwako, lakini kidogo tunataka nikujuze jambo muhimu sana ambalo jambo hili kama ilivyokuwa kawaida yangu mimi huwa mara nyingi sana nakuwa na kimilomilo. Napenda sana kuuliza maswali kwa mashekhe ili nipate ilmu. Huwa sipendi zile kufanya mambo kimbugila mbugila, yani unafanya mambo hali ya kuwa hauna elimu nayo. Kwa nini usiulize? Kwa nini usijue? Kwa nini usisome ili upate elimu na kuyajua mambo kinaga ubaga katika uhalisia wake? Shekhe Yusufu Mshindo Diwani Mgaya sambamba na mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra. Leo Shekhe Yusuf wa Diwani, nataka nianzie mbali kidogo, mnamo mwaka 1999. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa ajabu sana, ambapo kuna habari zilitokea, nazo habari hizo zimejirejea tena kwa mara ya pili katika mwaka huu. Nalo ilikuwa hivi katika mwaka huo, ilikuwa walisema kwa kuwa tunaingia katika mwaka 2000, ilitoka taarifa ya kwamba tunaingia katika milenium mpya. Tunapoacha katika miaka mingine kuingia katika milenium mpya, kila zilikuwa nyingi sana. Wengine walisema ndio itakuwa siku ya Kiyama, wengine wakasema itakuwa ndio siku ambayo dunia sasa inakwenda katika hatua nyingine, kiasi ya kwamba watu walipata taharuki kubwa sana, watu waliuza vitu vyao, watu walifilisika kwa kuona kwamba ni bora tu ale mwenyewe kwa sababu kufa kumekaribia. Kwa bahati mbaya jambo hilo hilo tena Sheikh Yusuf Mshindo Diwani sambamba na mwamba wa miambani mwaka huu 2000 tunasema 2020 2020, tayari tena yamezuka mambo mengine ya kwamba inapofika tarehe 29 mwezi huu, tarehe 29 kuna jambo la ajabu kubwa ambalo linakuja kutokea, na hii inaendana sambamba kuwa ni yale yale yaliyopita kwamba itakuwa ni kiyama. Tayari dalili za kiyama kubwa zimeshatokea, kwa sababu kuna mambo mengi yatokea. Miongoni katika mambo amesema ikitokea Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikagongana ndani ya Ramadhani moja Ijumaa tatu, basi hiyo ni moja katika sababu kubwa kabisa kuwa kiyama tayari na hakuna jambo linaweza kuzuia. Mbali na hilo, tumeambiwa kutakuwa kuna kimondo kinakuja kikubwa, shekhe, kuja kuharibu mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Mpaka hivi sasa mimi nayezungumza na kuuliza haya, Shekhe Yusuf wa Diwani, bado nina hofu na mashaka sasa, na naamini hata mpenzi mtazamaji na yeye amepata klipu hiyo kwamba watu wametoa klipu kabisa na tena kwa msisitizo kwa aya na hadithi juu ya swala hili, lakini kaona hapana. Naye mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra, naye Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, unatuambia nini tarehe 29 ikiwa leo ndiyo tarehe 26? Maana yake lamma bado siku tatu ili kuweza kuingia katika kiyama. Kiasi ya kwamba watu wengine washauza mali zao au mali zao wametumia vibaya, wengine mpaka sasa bado taharuki kubwa.
Tunapigiwa simu kwa watu waliokuwepo katika nchi ya Tanzania, Sheikh Yusuf wa Diwani, watu waliokuwepo Ulaya huko na Amerika, bara la Uarabuni, watu wanatupigia simu kutoka, Sheikh, vipi inakuwa ni kweli kiyama?
Tayib.
Ni kweli ile jiwe linakuja, sisi tunakufilia mbali, inakuwaje? Watu wanataharuki kuliko hata hivi ninavyokuuliza Sheikh Yusuf wa Diwani na Sheikh Sabasib al-Kubra. Ni jambo ambalo kiukweli limeshtua. Yani baada ya hili naona corona vinaambatana. Sasa hili limekuja kuziba kwa sababu hili corona mtu anasema kidogo nitaumwa, hili halina kuumwa. Kwa hiyo watu tumekaa tunatarajia kiyama. Sheikh Yusuf wa Mshindo wa Diwani, hili limekaaje? Lina ukweli gani hili jambo? Lipo katika uhalisia lipi? Lipi unataka kutufundisha na kumwambia mpenzi mtazamaji wako mpendwa wa Jamaatul Khair TV Online, unasemaje hili? Sheikh, tujiandae na kiyama tarehe 29? Tuanze kula vile vyetu Sheikh Sabasib al-Kubra, tuanze kula kabisa.
Naam, Sheikh Yusuf na Makate, mimi niseme kwamba utakuwa umetangulia kumtaka shekhe aseme sasa hivi, umetangulia, umewahi sana.
Naam. Nimewahi. Naam.
Cha msingi tu sisi tutengeneze njia.
Ndio. Alafu Sheikh apite.
Shekhe anayo ya kusema na atasema.
Naam.
Mimi niseme tu kwa kumwambia ndugu mtazamaji, jambo la kwanza, la hayata ma'al yas wala liyas ma'al hayat. Hii sehemu ndo nataka mimi mtu anisikilize uzuri sana kwamba la hayata ma'al yas, hakuna maisha pamoja hapo hapo na mtu akawa amefikishwa katika hatua ya kumkatisha tamaa.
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 Yaani hivi vitu viwili huwa havikai mahala pamoja. Yaani ukute wakati huo huo unahitaji maisha yako yaende vyema, wakati huo huo tayari wewe umekwisha katishwa tamaa.
Tamaa.
Hichi kitu huwa ni kibaya sana. Kama vile vile kwamba hakuna kukata tamaa wakati maisha bado yapo.
Yanaendelea.
Mimi niseme tu kwamba la tashhadu liman la ta'rifu.
Naam.
Jambo la kwanza ni hilo, la tashhad liman la ta'rif.
Ndio. Naam.
Taarif.
Tena akasema wala tashhadu ala man la ta'rif wala tashhad bima la ta'rif.
Taarif sahih.
Naam.
Mambo haya muhimu sana. Tusipende kuchukua majambo tukaamini tukasadikisha kwa habari ya mtu ambaye wewe ufahamu, umjui ile mtu namna alivyo, hujui nususi zake.
Hujui yani.
Kwa hiyo tusipende kwanza kuwa tunachukua majambo basi moja kwa moja tunaingiza katika mazingira ya kuyaamini na kuyahakikisha kabisa kwamba ndivyo yalivyo. La tashhad bima la taarif. Ndugu yangu, usishahidilie, usilichukue jambo katika hali ambayo bado hujalifahamu. Nikwambie tu kwanza, tulia chini, kaa kimya hapo na ufuatilia kwa wakati huu uweze kumsikiza Sayyid hapa, atazungumza makubwa sana. Mimi na jambo la msingi ambalo nahitaji ufahamu kwamba hayatu mustamira, na tena sawaan kama ya bukaa au ni dhihak, yani yule mtu atakuwa atakucheka au kulia, basi hilo mbele shekha atazungumza, lakini hayatun mustamira.
Naam.
Na tuwe makini sana katika hatua hiyo. Sayyid, ni fursa kabisa watu waweze kuelewa nini hasa ambacho iko mbele yetu.
Naam.
Je, tukatamaa? Na katika jambo baya sana ni hili, kwa sababu watu maeneo fulani pale ilifika sehemu walimsadikisha mtu pasipo kuarifu ndani wake.
Na.
Mwisho wa siku kitokea ana jina fulani huyu mtu huyo, lakini jirani pale.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye huko tutamzungumza
Naam. Na ndio maana hapo Sheikh Mwamba wa Miambani, Sheikh Sabasib al-Kubra, umeyazungumza mazuri sana kumwambia mpenzi mtazamaji.
jirani, nchi jirani huyo.
Na ndio maana kabla hatujampa Google Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Sheikh Yusuf, mimi nimepigiwa simu kutoka Qatar.
Aiyo.
Mwanamama amenipigia simu kuulizana habari hizi. Tena analia, ana taharuki ya kulia kwamba unamuona ni mtu ana uchungu na kuona kwamba sasa anatetemeka kwamba kiyama hii, kwa hii niliyoiona mimi kiyama. Tena na clip yake amenitumia kwamba huyu bwana amezungumza Sheikh kweli kabisa Sheikh.
Lakini hapo hapo Sheikh Yusuf na Makate, kuna swala la kujiuliza. Unajua hata mfumo wa hizo hadithi za Mtume natakiwa pia zifanyiwe kazi kwa umakini na mtu asichukulie tu, kwa sababu pia hata hiyo Ijumaa tunayozungumza kwamba ikitokezea Ijumaa Ramadhani moja Ijumaa tatu, okay, ni sawa
Sallallahu alaihi wasallam.
Jumaa mwezi 15 ile.
sawa, lakini labda pengine inawezekana hadithi kama imekuja ikipointi sehemu fulani, kwa sababu pia Ijumaa kuipata dunia nzima ipate Ijumaa hizo tatu kwa wakati mmoja ni jambo ambalo mheshimiwa mkuu na mheshimiwa mumkini, yani kwamba lazima itakuwepo Ijumaa imetokea kwa upande fulani, sehemu zingine itakuwa Jumatatu, sehemu zingine Jumapili, sehemu zingine
Kwa wakati mmoja hakuna hicho kitu. Tatu, Jumatatu 2.
Alafu kitu
Jumamosi.
Naam.
kingine ni kwamba hii Ramadhani ambayo tunayoisema Pia tunafunga Ramadhani kwa ikhtilafu.
Nani kwa kutofautiana
Sasa hatujui kama hiyo Ramadhani aliyosema yeye inaanza siku ya Ijumaa ni Ramadhani ipi?
ni Ijumaa ipi?
Kwa sababu sisi hapa Tanzania Ramadhani tumeanza siku ya Ijumaa mosi, sawa, na baadhi ya nchi wao wakaanza siku ya Ijumaa.
Mosi. Naam. Naam.
Sasa bado inashangaza kidogo.
Na kuna nchi zingine shekhe, kuna nchi zingine ndio wameanza mpaka Alhamisi na wengine pengine wanaanza hii leo
Naam, sahihi, Jumapili.
Tayib.
Jumapili.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo sasa ina maana ile jambo inatakiwa lazima lipatikane ufumbuzi wake. Mimi niseme tu kwamba yako mazuri tutayapata.
Mimi Sheikh Sabasi Al-Kubra, wewe umeficha ficha kidogo, lakini mimi nikafikiria nikasema sijakawa ya kibwetele haya kwa sababu ndo mambo ambayo yapo katika mustawa wake. Sasa si watu wakaja wakauza dhahabu zao, baada ya hapo watu maisha yanaendelea, watu wamefilisika, hawana tena maisha. Gogo al-Bahari, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, najua hapo ulikuwa umeweka nyama kidogo katika usemi wako. Nini unataka kumwambia mtazamaji wako wa Jamaatul Khair TV Online juu ya suala hili? Ukweli wake ni upi na uhalisia wake ni vipi?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu iliyokuwa bora kabisa Jamaatul Khair TV Online biidhnillah, Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate pamoja na Al-Akhi Sheikh Sabasib El Kubra wameniuliza swali, nami nitalizungumza kwa namna ambavyo lilivyokuwa likielezwa. Lakini kadhalika kumekuwa na klipu nyingi sana zikitembea mitandaoni zikionyesha kwamba tarehe 29 ya mwezi huu wa 4, mwezi huu wa 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba ni starehe yenye hatari katika ulimwengu na dunia yetu hii ambayo tulikuwa nayo mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4, naam.
Lakini kadhalika ikasemekana katika tarehe hiyo kutakuja na najmu tariqi, kwa maana kuna nyota itashuka. Nyota hiyo itakuja kuleta madhara kabisa katika ulimwengu huu. Ikasemekana ikifika tarehe hizo inatakiwa watu wajifungie ndani, wavae mavazi mazito, waweke vitu vizito katika madirisha yao, waweke vitu vizito katika milango yao, ili kunusurika na hilo balaa la hiyo nyota inayoitwa An-Najmu Tariq, nyota ambayo inasemekana kwa mujibu wa klipu hizo ya kwamba itashuka katika ardhi hii. Lakini wakati huo huo ikasemekana kuna kimondo. Yani hapa vitu viwili sasa hivi, kwa maana hiyo nyota na kuna kimondo ambacho kimondo hicho kinakuja kuigonga dunia mnamo tarehe 29.
Naam. Nyota na kimondo.
Basi kimondo hicho kitakuja kuigonga dunia, na kuanzia hapo maisha katika dunia yatakuwa hakuna tena. Hili ni suala ambalo limeelezwa na watu wamekuwa waoga sana, na watu wamekuwa wakipiga simu sana mara kwa mara kutaka ufafanuzi juu ya hili. Je, lina ukweli kwa kiasi gani? Sasa inshallah biidhnillah mimi nitalieleza kwa uchache sana ili kadhalika tuweze kufahamu makubwa na tuwatoe watu hofu. Ndugu zanguni, hii tarehe 29 ambayo inasemekana kuna nyota itakuja kuharibu mfumo mzima wa dunia. Hili jambo si sahihi wala si kweli, kwa sababu Najmu Tariqi haina mpango wa kuja katika ardhi hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiweka katika utaratibu huo. Kwa nini? Sikiliza maneno haya. Tunafahamu kimondo kipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika surati Tur, lakini Allah hajatuambia ndio wakati fulani kinakuja kuigonga dunia. Allah hakusema hivyo.
Allah anasema katika aya ya 44 katika surati Tur, anasema wa in yarau kisfan minas samai saqitan yaqulu sahabun markum, iwapo kama itafikia siku ya Kiyama baada ya mambo yote kuwa yamedhihiri, kwa maana kuwa tumeshamuona Dajjal, kwa maana kuwa tumeshamuona Nabiullahi Isa, kwa maana kuwa tushaona zile dalili zote kubwa kubwa za siku ya Kiyama. Allah anasema wa in yarau kisfan minas samaa, iwapo kama wataona kipande cha mawe kinachotoka mawinguni, saqitan, kinachodondoka, yaqulu, watasema sahabun markum, ya kwamba hili ni wingu la mvua. Sasa mvua inataka kunyesha, na hii ni baada ya ukame kwa muda mrefu, watu hawajapata mvua, sasa wanatamanishwa kama mvua inataka kunyesha. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala analeta kisafan minas sama. Swali moja la kujiuliza, je, katika zama hizi tuna ukame wa mvua? La, katika jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania ambapo ndipo tupo, kila siku sisi tunapata mvua bwana.
Tena mpaka maji imekuwa mafuriko sasa.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Mpaka Kilwa kule watu wamekufa kwa sababu ya mvua nyingi.
Naam, naam. Sasa kwa mazingira kama hayo tunasema muda uliokusudiwa sio huu, sio huu kabisa. Eti nini? Sikiliza maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wassamai wattariq wama adraka mattariq annajmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Hizi ndio aya ambazo zilizonukuliwa na mimi nataka nizieleze kwa ufasaha tuijue hiyo najmu tariq ni nini, na je, inakuja kweli ardhini? Kama ndio tunafanyaje? Kama sio, basi yale vile vitisho tuweze kuepukana navyo, vina maana yoyote biidhnillah. Cha msingi ni kuendelea kufanya istighfari, kwa sababu suala la kiyama au watu kuondoka ardhini ni jambo ambalo hakuna yoyote anajua itakuwa lini na wakati gani. Hakuna yoyote anajua katika hali za namna hiyo biidhnillah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wassamai wattariq, anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu kinachoitwa samaa, yani mbingu pamoja na nyota inayoitwa Tariq. Allah anaapia kwa nyota hiyo, na tunasema qasamul azim yadullu ala udhmati maksumi alayhi.
Allah
Siku zote kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala kinajulisha hicho ambacho anachoapia kwacho ni kitu ambacho kina makubwa na mazito katika yale ambayo ameyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kanuni tunasema vitu vya namna hiyo. Allah anasema wama adraka matariq, we na makate we na we ndugu yangu mtazamaji, ni nini ambacho kitachokujulisha ya kwamba hiyo nyota inayoitwa Tariqi ni nini?
Naam, naam. Naam.
Allah anasema an-najmu thaqib. Hii ni jumla, ni sentensi ambayo inaitwa jumlatul bayan, kwa maana sentensi ambayo litabyin, ili kubainisha wewe ujue hiyo najmu ni nini. Allah anasema an-najmu thaqib, ni nyota ambayo yenye kutoa mwangaza na nuru ya hali ya aina yake biidhnillah. Sasa in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi Allah ameijalia inaye namna ya kujilinda na kujihifadhi. Allah ameeleza haya ndani ya Qur'an. Sasa hii nyota, je, kweli inakuja katika ardhi hii? Majibu la. Sikiliza hiyo nyota namna ilivyo, alafu ndio utajua kwa nini Allah amesema wasamai watariqi. Kwa nini Allah ameyapia hiyo nyota, sio kushuka kuja ardhini.
Allah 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 Allah.
Kuna mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameumbia kwayo katika nyota hiyo ambayo mimi na wewe tunapata manufaa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema nahnu amama najmi wasafahu Allahu tabaraka wa taala biannahu tariq wa biannahu thaqib. Bila shaka sisi tunafahamu kuna nyota ambayo Allah ameitaja, na aina ya nyota hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwamba ni tariq, kinachopita zake nyakati za usiku, wa biannahu thaqib, na kwamba ni nyota yenye kutoa nuru. Laqad fassara alulama wa hadhihi alaya qadiman ala annaha tatahaddathu an kulli nujumin fajami'u an-nujumi laha daw'un thaqibun wa ish'a'un qawiyyun Walakin haditha dhahara ma yusamma bin nujum an-naitroniya hakadha. Wanasema ya kwamba ulama wametoa tafsiri na wameeleza katika aya hizi tulizozisoma wakati wa zamani, ala annaha tatahaddathu an kulli nujumi, ya kwamba wanazungumzia katika nujumi zote. Fajamiu nujumi laha dawun thaqibun, nyota zote zinatoa mwangaza wenye kung'aa, wa ish'a'un qawiyun, na mwangaza wenye nuru. Walakin haditha, lakini katika ilmu za sasa, dhahara ma yusamma bin nujum, imedhihiri na kutambulika nyota inayotambulika kwa jina la anaitronia, kwa maana anaitron imepatikana katika mazingira kama hayo, katika hali za namna hiyo. Na hii nyota ina kazi gani? Yani wameivumbua na kuibaini wakati gani? Ilikuwa amin 1967, mwaka 1967 ndio wameibaini na kuigundua hiyo nyota. Rasada alulama mawjatu radiowiya alkahromaghnatisi, bila shaka ulama wametambua na wakafahamisha ya kwamba ndiyo nyota pekee yenye uwezo wa kunasa mawimbi ya sauti ambayo zinaweza kusafiri katika maeneo mbalimbali, na kadhalika. Ni nyota ambayo yenye mfumo wa mvutano wenye asili ya sumaku. Ni nyota ikiwa katika hali za namna hiyo. Allah anaapa kwa nyota inaitwa Tariq kwa sababu kwayo nyota hiyo ina manufaa kwa mwanadamu, tena manufaa makubwa kabisa. Sio kwamba nyota hiyo inashuka kuja katika dunia na hivyo kuyafanya maisha katika ulimwengu kuwa hakuna, la, bali ni nyota ambayo ina manufaa makubwa katika afya na maisha ya binadamu, na ndio maana ulama wakaeleza katika hali za namna hiyo. Lakini kama hilo halitoshi, naweza kusema katika mazingira kama hayo, kila nyota kwa namna ilivyo imefahamika na kutambulika katika hali ifuatayo. Wayuaddu ma qama alulama bidirasat hadhihi nujum, na miongoni mwa mambo ambayo darsa mbalimbali zimeelezea katika sala ya nyota hii inaitwa nujumu tariq, imeelezea dirasatun daqiqa, yani somo lililokwenda ndani mno, ala mada akthar min 30 am, zaidi ya miaka 30 watu wanafanya tafiti katika kufanyia tafiti nyota hiyo. Wawajadu bi anna hadhihi nujuma akbar min ash-shams biiddati adhafin, na wakabaini ya kwamba nyota hii ukubwa wake ina ukubwa zaidi kuliko namna unavyoliona jua, yani zaidi ya mara kadhaa namna ambavyo unavyoliona jua. Watashakkalu natijata infijari nujum faindama yanfajiru hadha an-najmu wa yatahawa ala nafsihi fa inna maddatahu tatahawwal ila nitronat. Bila shaka na imefahamika na kutambulika ya kwamba hii nyota inazunguka kwa kasi ya ajabu mno, kasi ambayo inazunguka kwa sekunde moja inazunguka mizunguko isiyopungua 600 kwa kasi ya ajabu ndani ya sekunde moja. Na hapa huwa kuna vipande vinavyotoka katika nyota hiyo, na vipande hivyo vinapotoka katika nyota hiyo yatahawal, vinabadilika ila nitronat, kubadilika kuwa ni mfumo wa umeme unaotembea katika anga, ili hawa wanadamu waweze kupata manafi ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio nyota inakuja kuitafuta ardhi na kuidhuru, la, bali kadhalika ni mfumo wa umeme ambao utakaowafanya wanadamu kupata manufaa makubwa, na ndio amana Allah subhanahu wa ta'ala akaapa, na tunasema qasamul azim yadullu ala udhmati almaqsumi alayhi, ya kwamba kiapo cha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala basi anajulisha kwamba hicho alichokitaja katika kiapo ni kitu kikubwa ambacho kina manufaa makubwa katika afya na maisha ya mwanadamu.
Naam. Sheikh Yusuf Diwan, mimi nimwambie tu ndugu mtazamaji kwamba tayari ameshaanza kupata faida, ameanza kuelewa kwamba nini ambacho kinajiri biaunillahi alkarim.
Naam, naam. Sahih.
Ni kuondoe wasiwasi, hakuna maisha katika kukata tamaa.
Sahih.
Tulia, hakikisha kwamba msikilize Sayyid hapa, kwa sababu moja katika maneno ambayo mimi nataka nikupe kama faida ni haya, anasema saada laisat fil jamali wala fil quwa wala fi siha. Anasema as-saada fil istikhdami al-aqil.
Sahih.
Naomba unielewe hapa ndugu mtazamaji kwamba saada, utukufu na ubora wa mtu sio katika uzuri aliokuwa nao, wala katika utajiri na uwezo anaomiliki, wala katika mapenzi aliyokuwa nayo, Wala katika nguvu alizokuwa nazo, wala katika afya alizokuwa nao, bali utukufu wa mtu na ubora wa mtu ni namna anavyoitumia vyema akili yake.
Sahih.
Nami nikuombe ndugu mtazamaji, itumie vyema akili yako, usiumbishwe. Anayemiliki kiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala.
La ghaira.
Tulia. Na haya ni mambo ambayo tena isitoshe, tarehe hiyo itafika, maisha yataendelea, na wale watu waliosema ambao wanazungumza mazungumzo haya watakuwa wapo kama alivyokuwepo yule bwana mkubwa Kibwetele, pamoja na kwamba yeye alikula mbio, aliingia mitini, lakini maisha yameendelea. Familia ya wafuasi wa wale watu wa Kibwetele wapo mpaka leo waendelea kuishi. Kwa hivyo nikwambie, tumia akili yako. Ubora wa mwanadamu ni yule ambaye anaitumia vyema akili yake. Usiumbishwe, maisha yanaendelea. Alhayat mustamir.
Naam.
Naam.
Lakini kadhalika wayaqulu ulama wakalat NASA, nakuja sasa katika wataalamu wa shirika hili la NASA ambalo linashughulika na masala ya kutafiti katika masala ya anga, moja katika mambo muhimu.
Tayyib.
Anasema inna hadhihi nujum thaqilatun jiddan. Kwanza hii nyota kanuni yake ilivyo ni nzito sana sana sana. Hata innana law akhadna kimyat bihajmi mukaabin sukar sawfa yazinu 100 milioni tani ay wazni jabalin. Tunasema lau kama namna ilivyo katika nyota hii, kama tutachukua kipande kidogo kinachotokana na nyota hiyo chenye ukubwa wa kiasi cha punje tu ya sukari, basi wazni utakaopimwa katika kipande hicho inawezekana ukafikia takriban tani milioni 100. Ai waznu jabal, sawasawa na uzani wa jabali kubwa ambalo wewe unalifahamu katika hali za aina kadha, yani kipande kidogo katika mazingira kama hayo. Wakadhalika jadhbiyatu hadhihi nujum, lakini kadhalika mvutano unaopatikana katika nyota hiyo inaitwa atariqi, wa bisababi katlatiha alhaila, na kwa sababu ya mzunguko wake wa kasi mno, kwa sababu namna ilivyo akbar min 200 milioni mara min jadhibia, yani ina ukubwa wa mvutano takriban milioni 200 ukifananisha na mvutano unaopatikana katika ardhi yetu hii. Sasa si kitu cha kawaida katika mazingira kama hayo kusema kwamba ndio inakuja katika ardhi yetu. Wallahi, lau kama itakuwa ni hivyo, maana yake itaiangamiza ardhi kiukamilifu wake, jambo ambalo halipo, hatujapata katika Qur'an wala katika maelezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam kwamba dunia itaondoka katika mazingira hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
La, bali namna za kumalizika kwa dunia tumeelezwa ndani ya Qur'ani na tumeelezwa ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad, nje ya hayo ambayo tunaelezwa katika hizi klipu ambazo zimekuwa zikienea mara kwa mara. Hii ni nyota inaitwa An-Najmu At-Tariq. Lakini kadhalika vile vile biidhnillah kuna kitu cha pili kinachosemekana ni kimondo.
Naam.
Kisafan mina sama au kisfan mina sama, kimondo kinakuja kwa kasi kabisa kuidhuru dunia, na watu wengi hapa wanatetemeka, wanasema subhanallah, hapa imekuwaje tena?
Naam.
Balaa limekuja katika wakati wa maradhi ya korona, na wengine ndo wanaingizia hapo hapo tena. Haya maradhi yalitabiriwa, haya maradhi yalisemwa, baada ya kusemwa ndio maana sasa kinakuja kimondo.
Wanachomekea umo umo.
Kimondo ni kitu kingine na korona na maradhi ya mlipuko ni kitu kingine, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin Sasa mimi nataka nikueleze hicho kimondo kweli kipo, kweli kabisa kipo, na kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad wa Allah subhanahu wa ta'ala kipo na kitakuja, lakini wakati gani?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndo tarehe 29. Sasa hao ambao nyinyi mnawaamini, ndo nataka nikupe maneno yao, maana shirika linaloaminiwa sana ni shirika la Kiamerika NASA, ndo linaloaminiwa sana katika masala mazima ya alfadha, anga.
Naam.
Nasu almashhur alladhi nusiba ila wakalat NASA alamriki, yani nasi ambazo mashuhuri sana, ambazo nasi hizo zimenasibishiwa katika shirika la Kiamerika linaloitwa NASA, wa athara rub fi nufusi nnas, na likaleta madhara makubwa katika nafsi za watu.
Za watu. Naam.
Watu wakajikuta wana wasiwasi wa hali ya juu.
Wasiwasi, wanataharuk.
Ihtiwa ala al-at ajil. Wakalat NASA tulinu ala maw'id mururi alkuwaikab al-imlaq bijanib al-ard. Yani kadhalika wanasemekana ya kwamba, sikiliza ya maneno, baadhi ya watu wanadanganyana, wanasema shirika la NASA limetangaza ya kwamba Kuna hatari ya kuja kimondo katika ardhi hii mnamo tarehe 29 ya mwezi huu. Lakini shirika la NASA lenyewe linasema ya kwamba kimondo hicho kitapita bijani bil ardh, pembeni kabisa ya ardhi, sio kitakuja kuigonga ardhi, kinapita pembeni ya ardhi takriban katika kilomita 31,000. Kitapita katika umbali wa kutoka ardhi mahala ilipo kilomita 31,000.
Na moja, yani umbali wa kilomita hizo.
Hayo umbali wa kilomita hizo,
Ina maana kama unapita huku umbali ule unaona kule, maanake havigusani kabisa na ardhi yenyewe.
aiwa kabisa, ni umbali wa kilomita 31,000.
30,000. Naam.
Waturabu an takhwifihim walhadhri shadid min istidami alkuwaikab bil ard. Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo watu wakafanya ni mahala pa kupeana hofu na kupeana tahadhari mbaya kabisa ya kwamba hicho kimondo au kipande cha jiwe kinaweza kikaja kikaigonga ardhi. Wataqau karithatu haithu annahu munsifu dhimna alkuwaikabat, inaweza ikaleta hatari na madhara makubwa katika ardhi, hali za namna hiyo. Lakini tumeona ulama wataalamu wa masala ya anga wao wanasema ya kwamba hiki kimondo kitapita mbali sana, wala akiji katika kuigonga ardhi, labda baada ya mizunguko kadhaa ya ardhi ambayo ni miaka kadhaa. Wengine wakatoa takwimu zao wakasema mpaka mwaka utapofika mwaka 2076, wengine wakasema na 79 kwa namna zao. Lakini hizi ni takwimu tu au ni makadirio ambao sisi tunasema hatuna uhakika wa makadirio hayo, kwa sababu anayefahamu katika suala hilo kiuhalisia wake ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi ni watu kuweza kufanya kitu kikubwa cha kuomba msamaha kwa Allah, kufanya istighfar na mambo yakaenda katika hali aina kadha. Kwa kumalizia tuniseme takriban waqala alulama fi wakalati alfadai alamriki, wamesema ulama katika shirika hili la NASA la Kiamerika, inna kuwaikaba bihajmi mal'abi kurrat qadami yartatim bil ardi marrata fi kulli alfi am.
Naam.
Wanasema hakika kimondo chenye ukubwa wa kiasi cha mpira tu, yani kuratul qadam, yani mpira wa miguu, yani takriban inawezekana mara kadhaa imeonekana ikija na kidondoka katika ardhi hii takriban kila baada ya miaka 2000. Musabbiba damaran fi mintaqati irtitamiha, huwa inasababisha mashaka tu pale ambapo kilipodondokea kimondo hicho, sawa. Wa muhitaha amma al-ajramu al-kubra allati min sha'niha irtitamiha bil ardi an yusabbiba dimaran haila ala sa'id al-ardi kulluha fahuwa hadathun nadirun jidda waqa akhir marat qabla 66 milioni sana. Wanasema ulama hawa wa NASA ya kwamba matukio ya kudondoka kimondo kikubwa zaidi ambacho kinaweza kuleta madhara makubwa zaidi katika ardhi hii ni jambo la nadra sana, ambalo jambo hilo halijawahi kupatikana isipokuwa miaka milioni 66 iliyopita.
Iliyopita, subhanallah.
Yani miaka milioni 66 iliyopita hakujawahi kuripotiwa kudondoka tena kimondo chenye madhara katika ardhi hii, jambo ambalo katika mazingira kama haya hatuwezi tukasema makadirio haya ni makadirio yaliyo sahihi. Bila shaka tu nikwambie, endelea kumwomba msamaha Allah, kwani haujui kiyama kitakuwa lini na kitakuwa wakati gani, na sio katika takwimu hizi za kutishana tishana. Wewe ambaye ulioambiwa kuna nyota itakuja inatoa sauti iliyo kali, achana na habari hizo. Wewe ambaye ulioambiwa lau kama itatokea tarehe 29 itatokea basi mwezi 20, mwezi 15 katika mwezi wa Ramadhani huu, achana na habari hizo. Tuendelee kumwabudia Allah na tumwambie ya Rabbi, katika mwezi wa Ramadhani tunakuomba Ramadhani ikiondoka na korona iwe bye bye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah.
Allahumma amina.
Allahumma amin. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya huyo, mpenzi mtazamaji, ndiye alikuwa anazidi kutudadavulia juu ya masala haya, na haya ni masala ya kiuzushi tu. Nashangaa wale wazee wa mada za kiuzushi, wazee wa bid'a, sijawasikia kuzungumza bid'a hii. Ni bid'atu dhalala kabisa, yani nini? Huu ndio uzushi na ni uongo uliopitiliza kabisa. Haya yote yapo kwa Allah tabaraka wa taala. Unasema Sheikh Yusuf wa Diwani?
Mimi nasema unajua Ashabul bid'i, tukiwazungumzia watu wa bid'a, pia hata wale wanaompa Mwenyezi Mungu mikono, kwamba Mungu ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio, nao ni ahlul bid'i vile vile.
Mm. Mm. Miguu. Bid'a.
Kwa hiyo isiwe ahlul bid'a labda ni huyu peke yake.
Naam. Kwenye upande mmoja tu.
Hata wale ukisikia mtu anasema Allahu samiul basir, Mwenyezi Mungu ana macho na anaona, na ukasema kwamba macho hayo alikuwa nayo ni macho hakikia, laisa bil majaz, basi wewe ni sahibul bid'i, laqad bada'ta ala Allah, umemzushia Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, huyo ndio Google Bahari, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgani, mchokoza makusudi tu. Kikubwa nikwambie, endelea kusubscribe wewe na familia yako na ndugu zako na marafiki zako, wallahi mtayapata mambo mazito, mambo makubwa ambayo hata wewe mwenyewe wakati mwingine hukutarajia wala kuhisi siku moja unaweza ukayasikia mambo hayo, lakini kumbe ni mambo muhimu ambayo yanakunufaisha wewe na familia yako na maisha yako kwa ujumla wake. Subscribe Jamaatul Khairi TV Online. Subscribe Jamaatul Khair TV Online, utapata haya mambo na mambo ya matibabu. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani ni miongoni katika madaktari wakubwa sana wa kisunna kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemsoma vizuri Bwana Mtume na ndiyo anaeleza haya kwa mujibu wa Qur'ani na sunna ili wewe uweze kupata faida. Kwa hiyo ukiwa una shida, una maradhi, una maoni yako, una jambo unataka kuongea na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, basi endelea kusubscribe, na vile vile kuna namba zinazopita hapo chini, ndiyo namba zake. Unampata WhatsApp, unampata katika mitandao mingi tu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Mimi nakusisitiza endelea kusubscribe, tena uwaambie na wenzako ili wapate haya na mengineyo mengi. Utayapata haya na kuna mengine ambayo huenda likupita. Yote hayo ni katika kukutengeneza wewe kuwa katika hali iliyokuwa katika musawa sahihi. Na kualika, fanya subira, tufuatilie tena katika vipindi vijavyo na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Leo tunaishia hapa. Wasalama alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.